Mwanamke, mtoto wako huyu hapo amemshinda, ametushinda. Kampiga mama yake hivyo unavyomuona. Mama yake saizi yuko hospitali. Haya bibi, ulimpa nini?
Nilijua tu mtamrudisha huyu.
Ulimpa nini mtoto wako?
Dawa zangu mchezo.
Unafurahia? Na kwa nikupe taarifa yako.
Yaani huyu
Huyu ikimtokea na kumtokea utamla nyama. Mama yake ndo kisha kususia hivyo, ndo huyo huyo.
Mwambie mama mkwe asante. Karudisha msukule wangu.
Yule.
Mama mdogo asalimie basi. Mama akitoka utaniambia.
Eh. Mtanipigia hata mimi simu jamani. Sawa. Mimi nilijua mtu muweza huyu. Eh? Ndio nini? Jamani, si umemleta, unajua kuna vyombo.
Sielewi kwa kweli.
Na mdogo. Wewe nenda kamwangaikie mgonjwa.
Mtoto.
Unakuja wapi? Mbona uelewi? Karibu mume wangu, karibu hapa. Mwenzako nilikuwa nateseka. Unaona vitu vilivyozagaa zagaa, sijafanya kazi toka umeondoka. Vyombo vipo, masufuria, ya magogo, majiko. Mimi sijapanga chochote mume wangu. Mpenzi. Si karudi, karudi mwenyewe amemrudisha hapa. Hapa ndo anakuja anaosha vyombo hapa. Nikwambia nimekosa amani. Osha mume wangu. Ah. Mume wangu ndo ninapokupendea tu hapa. Hapa vyombo vilikuwa ni vichafu, yani nimechoka kazi za humu ndani mpenzi. Kwa hiyo umemfanyaje sasa mama?
Mimi tu.
Ungempiga ngumi nyingine ya meno umtoe meno yote.
Nikaogopa lazi tu, nikachukua tu kasumu tu kadogo nikamwekea, sasa nimemwaisha na maziwa.
Mwaka huu nadhani kuna lazi, hamna hata lazi bwana. Ungemtilia sumu aondoke mamake unaye kazidi mdomo bwana yule. Wewe muone. Fanya haraka baby, kuna ukoko kule kumaliza utakula sawa? Haya.
Mimi niko ndani.
Haya. Msukule wangu umerudi upya.
I don't want peace.
Eh, mpenzi.
I want problems always.
Ndio hivyo. Ndio hivyo tena. Niko nalo hapa libwege linaosha vyombo hapa. Ashazoea mwenye kazi zake msukule wangu. Sugua hapo vizuri basi na wewe. Eh, baby niambie mpenzi. Ile mboga itakapoungua kule jikoni. Ikiungua kule, we haya. Eh, ndio hivyo. Kataa ile mboga kule jikoni jamani.
Umemwambiaje?
Subiri mpenzi, nakupigia.
Hebu acha hivi. Hivyo wewe una haya? Kwa hiyo mwanangu unanifanyia bwege namna hiyo? Ndio maana leo sijapiga simu. Nimeamua nije bila kupiga simu. Ndio mnavyomfanyia hivi mwanangu? Yaani wewe umekaa kama mzukulu, unaitwa mzukulu kweli wewe unaongea na mwanamume wake. Ufanyeje hiyo kwani tatizo nini? Wewe, hivi wewe?
Sijui nikufanyeje. Wewe niache. Kwani dini ya Kiislamu si ndivyo inavyosema hivi?
Inasemaje? Uongee, yaani umsukume mwanangu, afu unaongea na mwanamke na mwanamume wako.
Wewe ile mboga itaungua.
Si ndio? Yaani sio kuungua mboga, utaungua na wewe. Wewe shika adabu yako.
Mwana mwenyewe mtu gani?
Eh, rudi, rudi, rudi. Rudi, rudi, rudi. Hebu acha. Hebu acha.
Wewe labda utolala humu ndani. Yaani wewe labda usilale humu ndani.
Eh, na wala halali. Halali. Kwa sala kulala halali naondoka naye. Tangulia tena nyumbani.
Sasa unaondoka naye vipi mama? Huyu mimi mume wangu kabisa wa ndoa huyu.
Twende Utakaa na huyo uliompigia simu, umeelewa wewe?
Wewe, wewe, wewe kichwa nyoka wewe.
Haya. Hebu rudi huko.
Je, mama unampeleka wapi? Hivi kweli jamani? Wewe.
Wewe sikiza, kama ni house boy na mimi namtaka awe house boy wangu. Umeelewa? Eh?
Sasa mama ukoje?
Na unipoje nini?
Huyo mimi mume wangu wa ndoa mama uliniozesha kumbuka.
Huwezi kumuita mwanangu msukule, umenisikia wewe? Huwezi kumuita mwanangu msukule. Sasa kama mwanamke kweli nifuate.
Atarudi.
Arudi, hawezi kurudi.
Atarudi.
Labda hajakaa tumboni mwangu. Wewe hajakaa tumboni mwangu.